thinking a lot. A lot. But mi huwa sina hizo tabia. So here's what Octo was saying.
Na Sunday unapita Taoma, kila mtu anapigwa picha na ragged jeans.
Na jezi.
Mwingine amevaa nguo zinafanana juu chini, rapa mwingine amejaa huku nini.
Shots fired. Shots fired.
Anavaa tu sweatpants, sweatpants, sweatpants.
Man down.
Hata cargo pants afadhali. Hii ni sweatpants. Manze January to December sweatpants.
Na timba.
Na timba yenyewe ni mboski.
Anakaa inaenda kulala.
Timba ya yellow. Oh mama, timba ya yellow. Ama ya white. Timberland has one color.
Yeah.
Si nyinyi nyote mnajua naongelea nani? So you know who is to, you know, mnajua naongelea nani. But hatutasema. Pia sisi tutajifanya hatujui. Hatujui.
Hata mahali wa Supra.
Bro, na ukiambia msee ati msee jo. Ama msee anasema ati labda amenishinda tu kuvaa.
Yeah.
Bro, si kushindana.
Yeah.
Si uvaa hivi hadi mzae.
Kweli.
Hii story ati mimi nakushinda kuvaa. Wewe hujui kuvaa. Na uko na pesa. Enda uvae. Pigia Jimmy Truth. Jimmy Truth anavalisha kila mtu, ana beef na msee.
Big shout out Jimmy Truth.
Si kama mimi. So big shout out Jimmy. Valisha vijana man.
Yeye ana usanii.
Yeye ana usanii.
Yeye akomboka.
Ya msee anataka kuvaa, atavalishwa.
Atavalishwa.
Ukuwe enemy, ukuwe ops, utavalishwa. Si
Ukwe crocodile, ukwe chura na
tunataka tu. Juu naambia gase, tunaweza kuwa na shida hapa mimi na wewe, but once we are outside of this country, we have to be brothers. Now we represent
Kweli.
yeah, true.
Kenya.
the country.
Our country.
Yeah, but tukiwa hapa tuna represent places tunatoka. But tukitoka nje, so hakuna vile unatoka nje na sweatpant. Lakini siku hizo sasa
Hey, unajua the same thing like huwa na meet na Waganda, then I get to socialize with Ugandans. And whenever they ask me who is the best rapper in Africa, I always choose a Kenyan rapper. Because, you know, I'm in Uganda. I can't say my favorite rapper in Africa. But when I'm in Kenya and they ask me who is your favorite rapper, it changes. Na location yenye niko, demographic, like ina change na with the people that are surrounding me. Like haiwezi kuwa too constant. Same thing na Kenya amesema, when we are here, you know, we represent our hood, like where we come from. But when we are out there, we are representing the country. Like the way Zuchu alikuja kuperform, then mkamchafua, mkaanza kuimba national anthem. I don't know what you guys are doing, but he was trying to represent their country. She was trying to represent her country. But hey, you guys, hamtambui, you are like, we are Kenyans. We are going to sing our national anthem. But that was funny. That was funny.
wamekuwa lazy ati nini na trend?
Trap.
Kenya na trend unaona ati Zuchu Amanda. Sikia Amanda bana.
Yeah!
Ah! Sikuwa nimeona hii video hadi hapa. Next time I mention Zuchu right after. Hey, anyway.
Unajua wazee wanasemaga mimi sipendangi Zuchu.
Hiyo ni lazy.
Nimepata mzee mwingine kama mimi.
Na feel tu sasa kwa lazy bana. For you are, unajua nikamwambia sasa hivi unajua simu nini imefanya brain haiwork.
Kweli.
Wasa imefanya wasa wanasema the more brain yako the more nikaa kwenda tizi.
Chat GPT hata maka ngoma.
Kama uipatii job inadai.
Ina deal.
Yeah.
True. Your brain develops through challenges. You have to challenge your brain. That's why when you are young, when you're in school, they challenge you. They give you tests. They take you out for physical activities. They challenge you. The math keep getting harder as you progress. They were only numbers. Now they're introducing letters and numbers they are giving you to solve. After that, you only remain with letters. After that, you start using logbooks and all those complicated calculators because your brain has to develop. And it develops through challenges. When I develop through challenges, man. So wewe kaa hapo, watch video za Telegram ukipiga nyongolo, ukuwe kaa Zuzu. Oh, kazi yako ni kungoja tu Alicia Kanini ame release nini, bro.
Utakuwa msee una think backwards mbaya. Brain yako inakuwa inafanya tu masaa ikirudi nyuma. Eh, chunga.
So I think saa hiyo wamekuwa lazy juu brain haifanyi kazi. Kuna msanii atafikiria, mtu anaandika tu bora bora wadia last irhyme.
Hook. Eh.
Party, tati, tati. Like, nigga, what? Au umekuwa lazy aje man. That's not, man, I need to hear some stuff.
Eh, can you write?
Can you write?
Oh, stop, guys.
That was a good laugh, man.
Wanadungaga wakienda wapi?
That was a good laugh. But yeah, Octo he's talking some real sense, like he's talking some truth. But ameanza na shots fired. But ameanza na shots bana. Ta, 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 ta. We all know who he was talking about, but hatutasema because you know we love all our artists, man. We love all our artists. Na mi huwa sichaguingi, sinanga ile mentality ati juu msanii huyu ana beef na huyu alafu ati mimi na choose sides. Why should I choose sides? Bana nyi mbeef na huko. Plus your beef mnatengeneza do through your beef. Unacheki? Like mkiandika ma diss track, like you're making money, man, through the diss and beef and the drama and the chaos. Unaona? Inawapatia clout, inawapatia new ideas, inawapatia mistari mpya. You know, bar ni bar, haijalishi kama ni diss ama si diss. Bora umeandika bar, bar ni bar. Bar kali ni bar kali. Unaget? Na hii channel imeanza kuwa channel kali. So subscribe bana. Subscribe to the channel, man. Don't just watch. Subscribe to the channel and I'll appreciate it. It really means a lot. Like inaonyesha channel ina grow. So when you subscribe, it's your one of the of your of showing your support. And that's it for today. Have a nice day. Good boy. Good boy.